Kwa hiyo matokeo ya kila kota tunajumlisha ya kila mwezi, hatujawahi kuwa chini ya asilimia 95 kimakusanyo. Hii ni jitihada kubwa sana, na ndio maana tunasema kwamba hii elimu ya kodi tunayotoa inaleta matokeo mazuri. Bado tuna changamoto kidogo kwenye upande wa risiti za EFD, lakini maana tunatumia fursa hii kuendelea kuhamasisha wananchi wale wanaonunua waendelee kudai risiti na wale wanaouza watoe risiti. Na ndio maana hii slogan yetu maarufu sana kwamba ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti. Tunaifundisha katika kila ngazi, na tutatumia vile vile fursa hii ya mbio za Mwenge kuendelea kuhamasisha wananchi wetu ujumbe huu wa kudai na kutoa risiti. Kwa sababu sheria nayo imetoa adhabu, yule ambaye hatadai risiti ni kosa, yule ambaye hatatoa risiti vile ni kosa kisheria. Na faini iko wazi kabisa kwamba yule ambaye ameuza hapa kutoa risiti, faini yake unalinganisha, unachukua kikubwa kati ya hivi viwili unavyolinganisha. Milioni 1.5 unailinganisha na asilimia 20 ya thamani ya bidhaa iliyouzwa. Lakini kwa yule mnunuzi utalinganisha viwili kati ya kikubwa, shilingi 30,000 linganisha na asilimia 20 ya thamani, sio ya thamani hapa, ya kodi iliyokwepa. Kwa hiyo kwenye kulinganisha hapa kwa mnunuzi utalinganisha kodi iliyokwepa, asilimia 20 ya kodi iliyokwepa na shilingi 30,000. Na kwa muuzaji unalinganisha thamani ya bidhaa iliyouzwa unailinganisha na shilingi milioni 1.5, unachukua kikubwa ni nini hapo. Hiyo ndio faini iliyopo. Kwa hivyo kutokudai risiti ni kosa kisheria na kutokutoa risiti nako ni kosa kisheria. Kwa hiyo ni vizuri wananchi wakajitahidi sana. Wewe mnunuzi dai risiti yako, na wewe muuzaji toa risiti. Kwa nini sasa wanatoa risiti? Umuhimu wa risiti ni nini? Risiti ina faida kubwa sana kwa mnunuzi mwenyewe, kwa muuzaji na kwa serikali. Kwa mnunuzi ni dhahiri kwamba risiti ndio ushahidi wake wa umiliki halali wa ile mali. Lakini kwa muuzaji, unapotoa risiti ni sehemu ya kutunza kumbukumbu za mauzo yako, ili usije ukapata ile majanga Waswahili wanasema kwamba mali bila daftari hupotea bila habari. Na kwa upande wa serikali ni kwamba unapotoa risiti, ule mfumo wa utoaji risiti umeunganishwa na seva kubwa. Kwa hiyo tayari ya mauzo yanakuwa yamesharekodiwa katika seva kubwa. Kwa hiyo tunapokuja sasa kumfanyia mtu assessment ya kodi whatever kind, kama ni income tax au ni VAT, tunakuwa tuna misingi halali ya kile alichokiuza ama kile alichokikusanya kwa halali.
Elimu ya kodi katika mkoa wetu wa Kilimanjaro tumekuwa tukitoa kwa namna mbalimbali. Namna ya kwanza kabisa ambayo tumekuwa tukiwafikia wafanyabiashara wetu na wananchi wote ni kwa namna ya kutembea mlango kwa mlango, kwa maana kutembea biashara moja baada ya nyingine, kuhojiana na wafanyabiashara na walipa kodi juu ya changamoto mbalimbali, lakini tunawapa elimu ya namna mbalimbali ya kufanya biashara zao. Lakini namna ya pili ni kwa kuita wafanyabiashara katika eneo moja, kwa maana ya semina. Tumekuwa tukiita wafanyabiashara na tukiita kwa makundi mbalimbali. Hivi karibuni muona tunafanya semina za makundi mbalimbali ikiwepo masuala ya wafanyabiashara wa sekta ya utalii, wafanyabiashara wadogo wadogo, wasafirishaji. Unaweza ukaona jinsi ambao tunawafikia kwa makundi yao kwa kuwaita katika eneo moja na kupeana elimu ya kodi na kueleza taratibu mbalimbali za kisheria katika ufanyaji wa biashara, hasa eneo linalohusu eneo la sheria za kodi. Kwa hiyo elimu katika mkoa wetu wa Kilimanjaro umekuwa unaenda vizuri, na namna nyingine ya tatu ambayo tumekuwa tukiwafikishia elimu ni kwa namna ya vipindi mbalimbali vya redio, ambavyo redio zetu katika mkoa wa Kilimanjaro tumekuwa na vipindi mbalimbali vya namna ya kuelimisha ya namna wao wanavyopaswa kulipa kodi na sheria na taratibu mbalimbali katika eneo hili la utozaji wa kodi.